Shughuli yetu ya leo, asante. Shughuli yetu ya leo tulikuwa tuwe na katibu wa uenezi na itikadi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Shaka Hamidu Shaka. Kwa bahati mbaya sana amepata udhuru, na jana usiku ndio tumeambiwa kwamba amepata udhuru, na nikabahatika hata kuzungumza na katibu mkuu wa chama juu ya jambo hili, lakini ametutakia kila laheri katika swala letu hili, na kwamba wenyewe huko taifa wanaliangalia. Hivyo hili jambo sio jambo dogo, limeshika mazungumzo makubwa sana katika taifa letu. Hongereni sana wana Kinondoni. Na nimeagiza kwamba tukio hili lichukuliwe lote na watu wa video ili niweze kuwapelekea viongozi hawa, wana hamu ya kuweza kuona jambo hili likiwa linafanikiwa kiasi gani. Na naamini kwa uitukio wote huu ni dhahiri kabisa wana Kinondoni wamelipokea kwa mikono miwili na wamelifurahia. Nataka nichukue nafasi hii muhimu sana kwa upekee nimshukuru rais wetu, mwenyekiti wetu wa chama chetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Majuzi alinialika kule ambapo yeye alikuwa, nafikiri alikuwa ni kiongozi wa jimbo lile la Kizimkazi, sehemu za Kizimkazi, sijui sana sehemu zile. Na alikuwa na shughuli zake anafanya kila mwaka, na mimi nimekuwa ni mdau katika eneo lile, na nikapata bahati ya kuhutubia nilipokuwepo pale. Nataka niwaambieni nilichojifunza, na hili limenitia ari kubwa sana ya kutumikia jimbo la Kinondoni. Mama Samia alikuwa kiongozi pale, lakini hata alivyoondoka na kwenda kuwa makamu wa rais, hajawaacha watu wake wale, yuko nao. Shughuli za kimila, shughuli za kiutamaduni, shughuli za kimaendeleo, na anahakikisha mpaka kuanzishia SACCOS na vitu vingine vingi ambavyo pengine kiongozi aliyekamata madaraka badala yake angeweza kuvifanya. Lakini Mama Samia pamoja na kazi zake nyingi alizokuwa nazo hajawasahau watu wa Kizimkazi hata siku moja. Mimi nasema wazi, mnajua mimi nina bahati sijui ni nzuri au mbaya, huwa sipindishi maneno. Viongozi wengi wakipata nafasi husahau watu waliokuwa nao. Wengi tunaona wengi, na wengine hawasaidii mpaka apate nafasi. Mama Samia ni kiumbe mwingine kabisa. Mwenyezi Mungu ametujalia sana, na ndio maana mimi nime draw inspiration, nimepata nguvu sana kutokana na matendo yake. Mwaka huu tumekwenda Kizimkazi, kumebadilika kabisa. Hata sisi kwenye kampuni yangu tukaamua kuchangia kwenye SACCOS yao. Sasa kwa nini nasema haya? Nasema kwa sababu unapokuwa na kiongozi lazima awe ni role model, ni kiongozi wa kumuigiza anayofanya, yale mema yote anayofanya uyaigize, uwafanyie kule ambapo wamekupa wewe kazi ya kuwatumikia. Na ndio maana mimi mtaniona pamoja na figisu figisu zote, Tarimba Abasi hatatingishika hata siku moja. Nataka niwaambie hili swala la bima ya afya limeleta mazungumzo mengi sana katika makundi mbalimbali katika kata yetu. Uongo kweli? Tulivyolianzisha wengine wakapeleka figisu figisu juu, likasimamishwa. Nilianzisha makumbusho. Hey, hii feki, sijui anafanya kampeni. Jamani, mimi napigiwa kura na wajumbe na wenye viti wa mashina katika kura za maoni. Mimi hamnipigii kura. Lakini nimeweka siasa kando, nimeangalia utu.
Nimeangalia kwamba katika katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, kiongozi wa kwanza anayetajwa ni nani? Katibu, wewe ndio unaweka hiyo katiba. Kiongozi wa kwanza, katibu mwenezi wa kwanza anayezungumzwa ndani ya katiba yetu ni nani? Tunapokuwa na chaguzi, kina nani tunawatumia zaidi? Mabalozi wetu wengi waliopo ni watu wazima, watu wenye umri. Sasa hivi ndio kidogo wanaingia vijana vijana, lakini kikawaida wanakuwepo ni watu wazima. Maana yake kuna busara katika watu hawa, kuna akili katika watu hawa, kuna uzoefu katika watu hawa, kuna mazingatio katika watu hawa, kuna pumziko katika watu hawa. Hawa watu ukienda kwenye matatizo yao, katibu, na ukiwaeleza shida zao, shida zako, wana maneno ya kuweza kukutuliza. Mimi sisemi kwa sababu ya kusema. Mimi nishawahi kuwa mjumbe wa nyumba kumi. Wakati huo nikiwa mjumbe wa nyumba kumi, kijana tu, Magomeni Mapipa, jaribu namba 5. Mimi nilikuwa pale mjumbe na bendera ilikuwa napeperusha. Na hii niliwahi kuambia, si katibu kama nishawahi kuambia, nimefanya kazi hii. Nimefanya kazi hii, najua tamu yake, najua na chungu yake. Kazi hii saa nyingine usiku wa manane unaamshwa, uongo kweli? Na mtu anaweza akakuletea kesi ya ajabu ajabu sana. Mimi nishaletewa kesi, nishawaambia. Lakini kwa wengine ambao hamkuwepo, ndugu zangu wa Zanzibar, mimi nishakuwa mjumbe wa nyumba kumi. Wakati huo nimesema kijana, niliamshwa saa 8 za usiku. Usingizi ndio unajua saa 8 kuendelea saa 9 ndio usingizi unakuwa mtamu. Nikagongea gugu gugu. Fungua tena, huyo ananipigia hodi, haniombi hata kwa heshima. Fungua, ananiamrisha, sio ananiomba, ananiamrisha. We nani? We mimi nishakwambia fungua, hata kujitaja hataji. Yanawafika hayafiki hayo? Bwana mimi nikafungua. Kufungua namkuta bwana mmoja amesimama na mwanamke. Na hili nalizungumza sana. Bwana habari yako? Kumbe yule jamani mwanga ulikuwa sio mkali, ulikuwa hafifu, lakini nikamjua ni mtu anakaa nyumba ya 3 pale. Bwana mimi nimekuja, huyu mke mimi simtaki, si kaniudhi, kanifanyia nini? Sasa nikamwambia sasa usiku huu kwa nini msiende nyumbani mkakaa? Asubuhi tutakuja kuyasuluhisha, tawaita na wazee hapa. Hakuna, huyu arudi leo nyumbani. Sasa utampeleka wapi? Utajua mwenyewe. Mimi rohoni nikasema alhamdulillah. Na alikuwa mtu mwenyewe katibu alikuwa anadai. Anasema alhamdulillah. Wallahi. Nikasema basi nikasema basi atakaa ndani kesho asubuhi. Unajua kuna ile lugha ile ya uhakika uhakika. Kaambia basi sio neno wala msigombane, mwache hapa, atakaa ndani hapa, asubuhi utakuja. Kweli bwana. Akamwacha bwana akamuingiza ndani. Kufika ndani mimi hapo nikasema hapa lazima nijifanye mtu mwema. Wewe utalala kitandani, mimi nitalala chini. Yule dada akakubali kulala chini oye. Na mimi nika hata usingizi unakuja. Bana, ikufika hata dakika 10 jamaa akaja kugonga tena wewe. Nini? Unasemaje nani? Asema bwana nipe mke wangu bwana kalale kwangu. Nikajua jamaa akili imemcheza. Sasa haya ndio sio lazima yawe kama haya, lakini wanapata madhila makubwa sana. Kwa hali hiyo, kutokana na kazi yao, lakini kutokana na utu uzima wao, jinsi wanavyoishi, kwangu pale nilipokuwa hana nasifu diwani, nilikuwa naona matatizo waliokuwa nayo. Na wengi wakija pale wanazo kadi za wale watu wazima kusamehewa, lakini zile hazipewi ile heshima stahiki sana. Nikasema na nikaweka nia kwamba Mwenyezi Mungu akinipa uwezo Nataka niwatengenezee bima ya afya kila mjumbe wa nyumba kumi au wenye viti wa mashina, ili wenzetu hawa wawe angalau na uhakika wa maisha yao. Jambo hili bana katibu, wewe unaliona, wewe ni uko katika makundi makundi mengi, watu wengi sana walisema sema, wakiwemo watu ambao tumewasaidia katika maisha yao, walisema vibaya sana kwamba hizi ni feki, mimi natoa nini ahadi ya uongo, haijatimia. Kiniona Tarimba Abbas nimenyanyua na kufungua mdomo kusema jambo, ujue nimefikiri sana. Enzi za miaka mingi huko ya nyuma, nitatumia kidogo muda bado nao. Kuna bwana mmoja alitengeneza frame ya duka. Huyu bwana frame kama hizi ambazo tunaziona mitaani, yeye akaandika nauza akili. Nauza. Alichofanya pale katika ofisi yake akaweka kiti na meza, basi nauza akili. Sasa watu wakipita pale kwenye vijiwe tena huko wana ujamaa sijui kachanganyikiwa tena anasema anauza akili. Sasa kuna wazee fulani watatu hivi wakaambizana akisema, bwana hebu nenda wewe kaulize hizo akili anauza shilingi ngapi na zikoje. Akaenda mmoja kupiga fika pale akaomba, habari gani nzuri bwana, mimi nimekuja. Unafanya nini hapa? Mimi bwana nauza akili. Shilingi ngapi? Wakati ule kulikuwa na dirham. Dirham si mnazifahamu, hela za Arabuni huko. Dirham 20. Yule bwana akatoa dirham 20, akafungua draw, akatoa bahasha, akampa yule mzee. Hii ndio akili? Akasema ndio hii nauza. Yule bwana akaondoka. Kufika kule kwa wenzake akasema, bwana mimi nimelipa dirhamu 20, nimepewa bahasha hii, ifungue tuone. Wakafungua. Mle ndani kumeandikwa usifanye jambo bila ya kufikiri kwanza. Neno moja tu hilo. Wale waseme kujamaa huyo utapeli, hebu na wewe nenda. Akaondoka mzee mmoja naye akaenda akauziwa tena bahasha kama ile, lakini imefungwa. Akarudi nao akasema, jamani mimi nimepewa bahasha, hebu tuangalie humu ndani kuna nini. Kufungua, maneno yale yale, usifanye kitu kabla ya kufikiri kwanza. Watatu akasema, hebu na mimi niende. Akaja na jibu lile lile. Kwa nini binadamu unatakiwa usifanye jambo lolote bila ya kufikiri? Na kwa nini hiyo hiyo ndio akili? Kwa sababu Mungu alivyomuumba binadamu kampa binadamu utukufu wake. Kwa wale wenzangu wa Kikristo, katika kitabu cha kwanza nini, Genesis kinaitwa Mwanzo, Mungu anasema na tumuumbe binadamu kwa mfano wetu. Uongo kweli? Sasa Waislamu msiseme astaghfirullah astaghfirullah, anasema kwa dini ya Kikristo. Ukienda kwenye dini ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu anamtukuza binadamu kwenye aya, anasema lakad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Mwenyezi Mungu amemuumba binadamu katika uumbaji wa hali ya juu, yani kampa special place katika dunia hii. Na katika vyote hivyo akaweka kitu kinachoitwa akili. Na hata kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anapozungumza na binadamu wake anawaita kwa majina tofauti. Nawapa elimu kidogo mjue kuna mahali nakwenda. Kuna wakati anawaita ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini. Kuna wakati anamuita binadamu ya ayuhannas, uongo kweli? Enyi watu. Anatuchanganya wote. Kuna wakati anaambia ya ayuhal kafiruna, kuna alikuwa akizungumza na makafiri, ya ayuhal muslimuna, Waislamu. Lakini ya ahlul albab, Hawa ndio wenye mazingatio. Enyi mlio na akili, wenye mazingatio. Hiyo ni sifa ya sisi binadamu. Hivyo tunapofanya mambo yetu lazima tuyafikirie, jambo hili linamfaa binadamu mwenzangu ama linamuumiza binadamu mwenzangu. Ukiangalia katika ilani ya uchaguzi ya CCM yote ukiisoma humu kurasa zaidi ya 300, CCM inazungumzia kuboresha maisha ya binadamu. Amna figisu figisu humu. Naambieni kama mimi muongo. Humu ndani hata katibu alipokuwa anazungumza kuhusu bima ya afya ni kwa ajili ya kina nani? Si binadamu. Lakini kuna watu wakati tunafanya mambo mema ya kuleta manufaa, watu wanatania. Na hata hao wenyewe wakipewa nafasi hawafanyii watu. Mimi nakumbuka wakati fulani nilikuwa nimekwenda nikiwa diwani, wenzangu wa Hananasifu wanakumbuka hii kitu. Nilibuni kujenga secondary school. Diwani wa kwanza katika wilaya ya Kinondoni mwaka kuanzia 15 kuja nyuma huko, miaka 2010 au 2000 na ngapi. Serikali ikatoa maagizo kila kata iwe na shule ya sekondari ya wananchi. Mimi nikatoa fedha zangu mfukoni kujenga kitu kinachoitwa leo Hananasifu Secondary School. Nilipata shida sana, watu wa Hananasifu wanajua, nilitukanwa sana mimi. Na kuna viongozi ambao wamediriki kuniambia, Tarimba unapoteza pesa yako. Wamesahau agizo la Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridhatu, tafuta elimu ni faradhi. Leo waliosoma ndio wanaofaidi. Uongo kweli? Shule ya secondary school Hananasifu nikiwa diwani imesimama. Nimeletewa mimi figisu mwenye katibu, nimeitiwa mpaka kamati ya bunge imekuja pale Kinondoni. Kamati ya bunge ikiongozwa na marehemu Mzee Mrema. Nachoambiwa ni kwa nini umejenga secondary school bila kufata taratibu za manunuzi, sheria ya manunuzi. Wakasema, wakabwabwaja. Najua nani aliwatuma, lakini walibwabwaja pale ni vibaya sana. Na wakasema wale, Tarimba sipewe nafasi ya kuzungumza. Mrema, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko, akasema mimi Tarimba simjui, lakini nitampa nafasi ya kuzungumza. Nilivyo